The unicorn horn. Unaona the unicorn horn? Hiyo tena inaenda kwenye internet. Unaona internet. Unapoongelea internet ni kitu ambacho kilitabiriwa kwenye Biblia. Unaona internet. Zamani ukienda kuangalia mitume na manabii walikuwa wanaenda tu njia panda kwenda kuvua, kwa sababu kuhubiri neno la Mungu kumefananishwa na kuvua. Unaona? Na kipindi hicho wana wa Israeli walikuwa wamesambaa tu Mashariki ya Kati, kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kuwafikia. Lakini sasa hivi Israeli wamesambaa katika pande kune za dunia kulingana na Kumbukumbu la Torati 28. Kumbukumbu la Torati 28:6 nakwambia Bwana atakutawanya katika mataifa yote tokea ncha hii ya dunia hata ncha hii ya dunia, nawe huko utatumikia miungu mingine usiyojua wewe wala baba zako, nayo ni miti na mawe. Unaona? Kwa hiyo zamani mitume na manabii walikuwa wanaenda tu njia panda kwa sababu wana wa Israeli walikuwa wanaishi sehemu moja. Lakini sasa hivi njia panda sasa hivi tunaita the internet, ambayo hiyo hiyo imefananishwa na Efraimu na ile kitu tunaita the unicorn horn. Unaona? Kwa sababu unapoangalia satellite au ile tunaita ile satellite, kwa sababu unapoiangalia satellite huwa inakuwaga ni kama inakuwa kama dish fulani hivi. Pale sasa kuna kitu kinaitwa the feeding horn. Kwa mfano wewe unapo upload kitu kwenda mtandaoni, unaona? Unapo upload kitu kwenda mtandaoni, kile kitu chako kinatoka pale kwenye ile feeding horn kinaenda mpaka kwenye kitu tunaita the firmament au kwenye anga la kati. Zile information zako zinapoenda kwenye anga la kati, baadaye zinaingia kwenye satellite, zinakuja YouTube. Ndio maana wewe unaweza kwenda YouTube unaangalia video ya miradi yayo. Kwa nini? Kwa sababu ya kitu kinaitwa satellite. Na ile satellite kuna kitu kinaitwa the feeding horn. Kwa hiyo hii the unicorn horn ambayo itawapeleka watu mpaka mwisho wa dunia, hii vile vile ilikuwa inaongelea internet. Na hii internet itatumika kuwakusanya wana wa Yakobo hizi siku za mwisho. Ndio maana inaitwa internet. Kwa hiyo kinachotokea ni sasa hivi watumishi wa Mungu watakuwa wanaenda njia panda wakihubiri kama hivi, wanarusha zile video zao kukutumia ile the unicorn horn ambayo inaitwa the feeding horn ambayo inapatikana kwenye satellite. Baada ya hapo hizi information zinaenda kwenye anga la kati ambayo kwa Kiingereza tunaita ionosphere. Hilo anga la kati linaloitwa ionosphere linazirudisha information tena kwenye World Wide Web, ambayo hiyo the World Wide Web ndo the internet. Ndio maana mimi ninapoweka video yangu YouTube, wewe unaweza ukaenda Chrome, ukaenda Google, ukaenda Twitch, ukaenda Facebook, ukaisearch, ukapata. Unaona? Kwa hiyo hii kitu inaitwa kwa Kiingereza kwa wazungu au kwa neno la kitaalamu tunaita the Internet of Things au tunaita the World Wide Web. Internet, kwamba dunia inafanya kuwa kama kijiji. Wewe unafikiria haikutabiriwa kwenye Biblia? Ukienda kusoma Zaburi ya 18 utakuta pale kwamba Zaburi ya 18 anakuambia mbingu zitaimba utukufu wa Mungu. Nadhani mbingu zinaimbaje utukufu wa Mungu? Hapo unaenda kwenye the Internet of Things. Kwa mfano watumishi wa Mungu mbalimbali wanapofanya video wanarusha kwenye internet, wewe unaweza kuona ukiwa huku. Unaona? Hiyo ndio inafananishwa na net. Ndio maana inaitwa internet. Kwa hiyo zamani mitume na manabii walikuwa wanaenda njia panda kuvua, lakini sasa hivi uvuvi unafanyika internet au tunaita the World Wide Web au the Internet of Things. Ndio maana hapa kwenye Kumbukumbu la Torati ya 33 Musa anakuambia lile pembe la ng'ombe litawapeleka watu mpaka mwisho wa dunia. Lile pembe la ng'ombe kwa Kiingereza tunaita the unicorn horn. Ile the unicorn horn ukienda kwenye kitabu cha Ayubu, ile the unicorn horn, ngoja tuende kwenye kitabu cha Ayubu.
Kwa hiyo tunaendelea na kitu kinaitwa pembe la ng'ombe, au kwa Kiingereza tunaita TheUnicorn horn au the World Wide Web au unaita internet au vitu vinaitwa satellite. Unaona internet au internet of things. Unaona? Kwa hiyo tunaenda kwenye kitabu cha Ayubu, Ayubu wa 39 mstari wa 9, anakwambia, je, nyati atakubali kukutumikia au atakaa katika zizi lako? Je, waweza kumfunga nyati kwa kamba matutani au yeye atayalima mabonde nyuma yako? Je, utamtumainia kwa sababu ana nguvu nyingi au utamwachia yeye kazi yako? Je, utamtumainia kwamba ataileta mbegu yako nyumbani na kukusanya nafaka ya kiwanja chako cha kupuria? Kwa hiyo hapa anaongelea Ukienda kwenye King James Version anakuambia TheUnicorn corn. Unaona? Kwa hiyo Biblia inakwambia, je, wewe unaweza kumwamini nyati kwamba akuletee mbegu zako nyumbani au mazao yako? Tuseme umelima nyikani na umelima nyikani. Je, unaweza kumwamini nyati akakuletea mazao yako nyumbani? Huyu nyati anayeongelea hapa si nyati, na hizi mbegu zinazoongelewa hapa si mbegu za wewe kulima. Huyu nyati anayeongelewa hapa ni tunaita World Wide Web au tunaita the Internet of Things. Unaona kama nilivyokuwa nakwambia.
Habari za kazi bwana.
Salama, karibuni.
Asante. Tunasikia tu unaongelea na hisi mambo ya dini.
Ni mambo ya sio mambo ya dini, ni Biblia.
Mm. Ni?
Sababu ni Biblia, kwa sababu dini na Biblia haviendani.
Mhm.
Unaona, dini ni kitu kilichoanzishwa na watu, lakini Biblia ni Biblia, ni ipo. Unaona? Hata wewe unaweza kusoma Biblia.
Biblia imeanzishwa na
Sio lazima mpaka uende kwenye dini. Unaona?
Hebu nikuulize labda kidogo. Biblia imetengenezwa na nani?
Biblia imeandikwa na wana wa Israeli kama taifa.
Wana wa Israeli kama taifa, lakini bado taifa ni watu.
Taifa ni watu.
Kama hivi Tanzania ni taifa.
Tanzania kwa sasa hivi Tanzania ni taifa, lakini Tanzania sio taifa kulingana na Biblia.
Kwa nini sio taifa?
Kwa sababu Tanzania hapa kuna watu wengi. Wewe na Masai ni taifa moja.
Kwa sababu tunaishi naye katika taifa hili.
Kwa sababu mnaishi kwenye mipaka mimoja, ndio maana mnaitwa wote wa Tanzania, si ndivyo?
Maanake Masai yupo Kenya wapi?
Ni sahihi, yuko kote katika nchi
Wewe ngoja nikurahisishie. Unawafahamu Wabantu?
Wabantu.
Na Wamasai sisi ni watu wawili tofauti, lakini kwa sababu Wamasai na sisi tunaishi Tanzania kwenye mipaka iliyotengenezwa na wazungu, ndio maana tunaitwa Watanzania. Lakini hapa Afrika kunatakiwa kuwe na mataifa manne tu. Sema wamesambaa sambaa, wengine wakawa Tanzania, wengine wakawa Kenya. Wewe na Mkongo tofauti yako ni nini?
Yule si anaishi huko?
Mkongo akiwa anatembea hapo utamjua ni Mkongo.
Ah, sio rahisi kumjua kwamba huyu.
Kwa sababu wote ni wamoja. Ni mipaka tu iliyowekwa na wazungu na lugha, tofauti ya lugha. Mpaka mtu aongee unajua kwamba huyu bwana kumbe huyu ni Mkongo.
Lakini kwani lugha, swala la lugha nadhani ni swala ambalo lilikuwepo
Lugha ni swala ambalo lilikuwepo. Lakini mataifa yapo 18 kulingana na Biblia.
kutokana na Biblia. Kwa hiyo wewe sasa
Wazungu wote taifa moja. Wazungu wa Urusi, wazungu wa Ulaya wote wale ni taifa moja. Mipaka tu. Wachina sijui na Wakorea taifa moja lile lote. Mipaka.
mipaka ndo
Waarabu wote, wale Waarabu wa Misri, Waarabu wa Morocco, Waarabu wa Oman, wote wale taifa moja, watoto wa Ishmaeli, kama unamsikiaga Ishmaeli. Hivyo hivyo. Na yale majamaa ya Sudani yale marefu yale taifa moja wale wote wale.
Wale kwa hiyo sasa wewe yani wewe unahubiri nini sasa?
Sasa hapa tunahubiri kuhusiana na ukombozi wa taifa la Israeli, sio dini. Unaona, kwa sababu dini mimi naweza nikaenda tu kwenye dini nikakaa pale alafu nikaondoka.
Sasa kama unahubiri kuhusu taifa la Israeli
Sina kitu. Wewe umeshawahi kwenda kwenye dini?
Kwenye dini, dini mimi naamini ni imani.
Sasa ngoja nikuulize, Umeshawahi umesali miaka mingapi?
Vile unaamini wewe. Mingi sana.
Mingi.
Mingi sana.
Walishawahi kukwambia hata siku moja kwa nini wazungu ni matajiri sisi maskini? Kwenye dini.
Kwenye dini, mimi kwenye dini siwezi kufuata utajiri. Lengo la dini
Yaani kwamba hatutaki utajiri, tunataka tu sababu. Yaani kwa nini sababu? Ili tulizike, watueleze ili tulizike.
Kwa nini wazungu wana akili kuzidi wewe ndugu yangu?
Mimi siamini kama wazungu wana akili kabisa.
Sasa si mambo yao yanajieleza. Hayo magari, hii lami umetengenezewa, majengo.
Kwani ule ni ufahamu tu wamefunguliwa nao wakatengeneza magari. Hata mimi naweza, jamaa alitengeneza ndege japo haikuruka kufika upao wa mbali, ilitengenezwa hapo.
Sasa ngoja nikuulize swali jingine.
Eh.
Alitengeneza ndege kwa kufuata, yani kufuata misingi gani? Si ya wazungu.
Vitu hivi vinatengenezeka bwana.
Ameenda kusoma mtandaoni akajua kwamba helikopta na Wachina wamejifunza wapi kutengeneza hii teknolojia walionayo?
Kwani Wachina ni wazungu? Wachina nao wanatengeneza. Yaani tatizo wewe inavyoonekana na waamini sana hao wazungu sasa.
Yaani kwamba mimi hapa nataka nikupe mchanganuo wa mataifa.
Eh.
Yaani kwamba Biblia, yani hapa duniani kuna bla bla nyingi sana.
Aha. Unajua mimi nimevutika na wewe nikakuona uko peke yako haya mazingira.
Eh?
Umeona? Sasa huyu mtu anahubiri alafu sielewi anahubiri nini. Ndio maana mimi hoja yangu kubwa, yaani unachohubiri we ni nini?
Hata mimi ndo nataka nikupe mchanganuo.
Eh, ndio hicho sasa.
Nataka nikupe mchanganuo.
Mhm.
Unajua unapoenda kanisani, ngoja kwanza tuanze kanisani. Unapoenda kanisani kule wanakufundisha kana kwamba yani ile dunia inayofundisha kule si dunia halisia.
Mm. Mhm. Inayofundishwa kanisani hiyo.
Kwamba kwa nini hapa duniani kuna matabaka?
Mm.
Eh? Kwa nini kuna matabaka? Kuna wengine ni maskini, kuna wengine ni hivi.
Ha. Sasa mimi niongelea hilo leo kanisani kidogo, samahani, kwa sababu mimi ninavyojua dini zinahubiri amani, mshikamano, umoja.
Amani.
Umenielewa eh?
Tufungue Biblia.
Umenielewa? Ndio dini zinavyoongea,
Eh? Ngoja tufungue Biblia. Tuone Biblia inaongeaje. Sasa wewe unaongea dini.
inahubiri nini? Eh.
Ngoja tuongee Biblia. Vumilia kidogo hapo.
Navumilia na wasomaji wapo, kwa sababu mimi ni Muislamu. Kwa hiyo mimi ukinileta kwenye Kiarabu huku, huku ndo tunaenda sawa sasa.
Unakijua Kiarabu?
Eh.
Jina la Mungu anaitwa nani?
Allah ana majina mengi sana katika Uarabu.
Allah.